Mwanzilishi wa neno uwi ni nani?
G Nako kwenye ndo zetu walisema tunasababisha mpaka asubuhi, nako tunako place to be uwe.
Usiku wa jana Nako Tunako waliachia wimbo wao mpya ambao unakwenda kwa jina la Uwi. Lakini siku moja kabla ya kuachia wimbo huo, vijana kutoka katika kundi la Tejo Clan walilalamika kuwa idea hiyo Nako Tunako ameiba kutoka katika kundi hilo.
Vidolo Daisy, umeniibia idea yangu ya uwi. Ni mbaya, ni mbaya.
You know me, G Nako in the place to be. Uwi nasababisha mpaka subuhi.
Sasa hapa nilipo ni nyumbani kwa msanii Fido Vato, naye pia ni memba hai kabisa wa kundi la Nako Tunako. Nataka twende tukazungumze naye kuhusiana na madai hayo ya kuiba idea kutoka katika kundi la Tejo Clan. Je, ni kweli? Lakini pia tapiga naye story kidogo kuhusiana na wimbo huo, vipi mipango ya Nako Tunako baada ya kuachia Uwi. Mimi naitwa Deco B, hii ni Kiswahili TV. Twenzetu tukamnyapie Fido Vato.
Waleteni wasanii wenu, tukitokea wanangojea. Oh, we. Namba moja ni official, sione namba mbili, namba tatu beneficial. Oh, we. Chalia R to the world and tuenejai kufa, tuna ngoma hadi za kesho. Inabidi waombewe na waombe, maombi ya mama pekee hayatoshi kwa hili kombe. Watu wanapendaga meni chane hawapendi ni.
Hakikisha pia unatufollow na subscribe ili pia uwe wa kwanza kupata story kama hizi, kwa sababu Kiswahili TV ndio sehemu pekee ambayo utapata story za mziki wa Chuga. Fido Vato ni gani mjomba?
Niambie mwanetu, shwari ni ganse
Imetulia. Hongera mwanangu kwa kazi ya Nako Tunako, mmetisha. Nako Tunako mlikuwa mnasema we are back, lakini sasa hivi ndio tunaona kweli kweli mmerudi babu.
bado kuna madude mengi yanashuka jomba, madude ni ya kutosha.
Okay.
Kuna tough love hilo.
Baada ya Uwi kutoka ngoma kali tumeona imekuja vizuri. Mashabiki sasa washaona ile comeback ya Nako Tunako ni hao hapa. Baada ya Uwi tutarajia kazi gani zingine kuendelea?
Yeah. Kuna hiyo kazi nimekwambia tough love, kuna historia nako tunako niko mimi Abu na Lodi, alafu kuna sikio la kufa, alafu kuna ubinafsi. Yaani madude ni mengi kinoma, na kuna lingine pia tumepiga na Janjaro juzi.
Okay.
Kwa hiyo madude ni mengi, we are good this man.
Okay.
Yeah, tuko vizuri.
Wakati siku moja kabla ya hii kazi kutoka, kuna stories zilisambaa kitaa, baadhi ya madogo machalio wakiwa wanalalamika kuwa hii idea bana design kama kuna jinsi Nako Tunako waliichop waliichukua kutoka kwao. Sasa we ni mnako Fido Vato, tueleze hili swala lina ukweli gani, lakini pia unalizungumziaje?
Hivi kuna mtu unaweza ukaiba msemo wa Kiswahili kwa mtu, au misemo ya Kiswahili ni ya kila mtu? Unaweza kuiba msemo kwa mtu au msemo wa Kiswahili ni wa kila mtu?
Mwanzilishi wa neno uwi ni nani?
G Nako kwenye ndo zetu walisema tunasababisha mpaka asubuhi, nako tunako place to be uwe.
Hao madogo wanaosema mmeiba inakuwaje sasa? Mbona
Wewe ni kwamba ni madogo kipindi natoka hata ndo zetu hawajazaliwa. Sasa umeiba. Lodi every day akiendaga kwenye redio anapiga uff uwe. Umeibiwa nini? Shaambiwa mwizi yenyewe akipigwa hapo kitu anapiga uwe. Bugi Benga yenyewe amepiga uwe.
Bugibenga kapiga uwi wapi?
Uta sasa ndo mtafute umuulize. We don't play.
Ile video yao kuna baadhi ya watu wamesema mauzu yake sio mazuri kulingana na lugha zilizotumika. Vipi kwa upande wenu pia nyie kama mabraza, ile kidogo imewakata?
Video kama zile za kumtusi mtu mitandaoni, matusi ya mitandaoni, kesi ya mitandaoni mbaya sana. Kesi za mitandaoni ziangalie, hata unapo comment, una comment vitu vya maana au kitu unachokiposti kinaweza kusababisha ukaingia matatizoni au hata mwisho kufungwa. Kumtukana mtu mtandaoni na video Kumtusi mtu mama yake, kumtusi hivi, hiyo sio sawa. Unanielewa? Hata kama una shida ya kimuziki nenda karekodi track. Lakini kauli za matusi nadhani hata serikali yenyewe haiko nayo sawa. Mtu anayefanya kauli za matusi kuwatusi watu wengine mitandaoni, hizo hata serikali haiko nayo sawa. Kwa hiyo sisi pia tumefuata sheria, tukamchukua tukampeleka serikalini. Kwa hiyo serikali watajua ni vipi wa kudili naye.
Mmemchukua nani?
Wewe fuatilia tu, nenda pale polisi kaulize.
Sasa pale si wanaingia watu wengi, nyewe mliyemchukua ni nani?
Sasa ndo kaulize.
Yule dogo aliyetukana kwenye ile video.
Wewe nenda kaulize, utaambiwa yuko kalichukuliwa nani.
Mbali na kuchukua sheria, mjaona njia nyingine labda ya kuongea na wadogo zenu kama vile kuwashauri, sababu ukiwapeleka kwenye sheria si wanaweza wakapotea zaidi, mtakuwa mjawasaidia.
Mbona wao kuongea na wakubwa zao kabla ya kufanya hiyo video? Walitambua hilo kamba. Wao waliongea na sisi bila kabla ya kuachia hiyo video. Kwa nini sisi wakubwa ndo tuwafuate wadogo?
Si ndio maana unaitwa mtu mkubwa sasa.
Ndio maana usimdisrespect mkuu mkubwa. Sasa hiyo mdogo utachapwa fimbo.
Lakini madogo si wanahitaji ushauri kutoka kwenu.
Madogo wanapokoroga wanahitaji fimbo kutoka kwetu.
Sio kila kitu unaweza ukatumia fimbo, muda mwingine unaweza kukaa na mtu ukamuelewesha. Je, mlishawahi kukaa nao hata siku moja mkawaambia bana, hichi hakiko sawa, inabidi mpite njia hii? Ndipo ile siku hawakusikia, ikatokea tena mara nyingine mkajikuta mmechukua hatua kama hizo.
Sio kila kitu unaweza ukamuelewesha mtu kwa mdomo akaelewa. Unaelewa? Kwa hiyo sikio la kufa. Kwa hiyo kuna sehemu nyingine inabidi action. Sio watu wote wanaelewa tu ambaye ni acheni kufanya hicho. Kwa hiyo unachokifanya kuna consequences zake. Ukimtukana mtu ni mitandao, ujue utadili naye vipi. Ungetoa tu track, basi nasi tumeshambulia track. Lakini ukija person, basi tunakupokea kiperson.
Unahisi ni kwa nini waliamua kufanya vile?
Sasa hilo swali nitakuwa ukaulize wao, kwa sababu siko kwenye hisia zao.
Kuna kipindi nilishafanyaga interview na yule aliyetukana yule, na alilalamika pia mabraza muonyeshi support. Amuhisi labda pengine labda kutokuwashika mikono kinachangia wao kufanya kutoa lugha kama zile ambazo sio nzuri.
Nimshike mkono yeye ni demu wangu. Yeye mimi ni brother yake wa wapi?
Amuhisi nyie mna mchango mkubwa kwenye mziki wao.
Michango iko kanisani na msikitini huko. Sio tuna michango.
Haunaje mchango wakati mmepambania mziki wa Arusha? Nyie ni miongoni mwa watu pia ambao wamepambania. Sasa ukisema hauna mchango na wale ni vijana ambao wamekuwa inspired na nyie.
Sasa sijakusanya michango, sehemu nakusanya michango ni msikitini na kanisani. Mimi sina mchango.
Okay.
Mchango na unavyosema mchango inamaanisha ni fuba iliyokusanywa. Michango. Kwa hiyo unataka mimi niwape michango? Unamaanisha hivyo? Unataka niwape hela au unamaanisha
Mchango tunaoongelea ni support, yani ya support ya mabraza wa Ioni.
kwamba ni msapoti vipi yani?
Hata kwenye zile interview anasema mabraza hata kushindwa kutoa zile appreciation kuwa sisi ni wakubwa, ni wakongwe, lakini tuna wadogo zetu fulani fulani nao wanakuja na wanatisha.
Wao wadogo zetu walisema kuna makaka zetu fulani fulani wametangulia wanatisha, au walitoa video ya kututukana.
Ndio maana wakawa wanasema kuwa mabrother tayari ukishaitwa kaka, ina maana mchango unatambulika.
Alafu unamtukana.
Unahisi ni kwa nini wanafanya hivyo?
Nishakwambia hisia zao siko nazo mimi, kaulize wao. Mimi siwezi kuhisi wanachohisi wao. Mimi nilihisi nimetukanwa, tumetukanwa, tumedili nao. Yeah.
Mbali na njia ya kudili nao, mkuona njia nyingine labda ambayo mngeweza kufanya kitu fulani ambacho kingekuwa na matokeo tofauti zaidi, hata wao wakaona kweli tumekosea kaka zetu, lakini mabraza wana upendo sana.
Sasa sisi sio sheria, wale wamevunja sheria. Kwanza nitakuwa ifuate sheria, kuweka tu clip ya matusi kwenye neti, kumtukana ile, kwanza nitakuwa deal na sheria ile na ile na sheria zake.
Kwa hiyo hata sisi labda unaweza ukasema wasamehe, lakini sheria ikawachukua. Kwa hiyo vijana kama wale pia wanatakiwa wajue kwamba vitu kama vile kabla ya kufanya vina madhara yake, sio tu labda sisi ulitofanyia, pia serikali inatoa nani warning, msitoe clip za matusi, msimtukane mtu mitandaoni, msifanye kitu chochote kibaya. Yeye katufanyia sisi kitu kibaya. Sisi hatukutaka kumlipa kwa ubaya, tuna uwezo tungeenda tungemvunja vunja kila mahala, lakini tukamkamata, tumempeleka kwenye mikono ya sheria. Sasa mikono ya sheria inahitaji watu kama hao wanaovunja sheria, na sisi hivi ni watu wazima, hatuwezi kuvunja sheria.
Matusi yaliyotukana pale ni mazito sana, imewaumiza moyo kiasi gani?
Imeumiza watu wote. Mtu yoyote anayeamini anayetukaniwa mama yake anaumia sana. Kwa hiyo matusi yote sio vizuri kumtukana mtu hadharani. Ndio maana sisi hatukutaka kumfanyia, tumempeleka kwa sheria. Ajibu sasa kule ndo ataulizwa maswali.
E bana, turudi kwenye uwi hivi. Kwenye ngoma kule uwi zimekuwa nyingi sana na tumeona pia video imekaa ile ni video ya hip hop.
Unaona ni video hip hop afu nauliza hip hop.
Ni kitu gani ambacho kinafanya tuseme ile ni video ya hip hop?
Because the music is hip hop. Wewe umeona na watu wanaimba blues kule. Ni hip hop, ni mistari. Kwa hiyo na video lazima iwe hip hop, na director ni mkali Udimbo. Director big up sana. Fanya kazi nzuri.
Kwa nini video za hip hop ubabe lazima uonekane, fujo? Kwa nini video zenu za hip hop mnatengeneza katika mfumo huu?
Wewe unaona kuna ubabe gani au fujo gani?
Watu wanapiga panchi, ngumi, nini na vitu kama hivyo.
Si watu wana raha, watu wana raha na unatakiwa mwili ufanye fanye kazi. Watu wana raha na macho. Lakini hajapigwa mtu fresh, kapiga hewani basi. Hewa za Mungu.
Ukunga uliokuwa unapigwa ulikuwa na maana gani? Uwi tena uwi wenyewe tunaona ina ai tatu pale.
Uwi. Ni uwi tu yani, ni ukunga tu. Mambo yanapotokea tunapiga ukunga. Kwa hiyo itegemee mwizi akikimbizwa. Ukijua kulisema, ukijua kulitumia.
Wewe ni msanii wa hip hop na mziki wa hip hop huwaga ni mziki ambao unatetea watu, unasapoti watu, unaweza ukapinga ukatili fulani. Je, katika jamii yako inayokuzunguka unahisi labda kuna sehemu moja au nyingine watu wanapiga uwi na wanakosa haki zao?
Sijui mimi kama watu wanakosa haki zao, inategemea mtu anataka haki gani au amefanya mambo gani mpaka akaona labda hiyo amenyimwa hiyo haki hiyo sehemu. Kwa hiyo siwezi kujua situation za watu, ni haki gani unaitafuta. Jua kila mtu anachacharika na mambo zake.